Jaji mkuu mteule Martha Karambu Koome, kama unavyoona ni kwamba katika historia yake yeye ni mzaliwa mwaka 1960 katika kaunti ya Meru, na tukiangazia sasa labda upande wa elimu ni kwamba mwaka 2010 alipata stashahada ya uzamili katika sheria katika chuo kikuu cha London, na mwaka 1986 akapata stashahada ya sheria kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Hapo ni upande wa elimu, na vile vile alipata stashahada ya sheria kutoka chuo kikuu cha sheria machuo cha sheria humu nchini, ilikuwa ni mwaka 1987. Tuangazie sasa taaluma yake, tuone labda tajriba yake iko vipi katika masuala haya ya sheria, na ni kwamba Bi Koome alifuzu kuwa wakili wa mahakama kuu mwaka 1986 na mwaka 2003 hadi mwaka 2011 akahudumu katika mahakama kuu bila shaka kama jaji pale, na mwaka 2011 baada ya kuondoka katika mahakama kuu, kwa sasa anahudumu katika mahakama ya rufaa, yaani kutoka mwaka 2011 hadi wa leo, miaka 10 akiwa katika mahakama ya rufani humu nchini. Sasa tuangazie masuala mengine tofauti basi, na ni kwamba maelfu ya wasafiri jijini Nairobi wanaotumia magari ya uchukuzi wa umma yanayohudumu kutoka chuo cha reli watalazimika kutembea masafa marefu zaidi kuelekea kazini kufuatia kuanzishwa kwa kituo cha mabasi cha Green Park. Halmashauri ya usimamizi katika eneo la jiji la Nairobi leo asubuhi lilitekeleza zoezi la majaribio la uegeshaji magari ya uchukuzi wa umma kwenye kituo hicho cha Green Park. Tazama taarifa ifuatayo.